Hakawii kutenda, ahadi zake hazivunjiki hata milele. Haleluya.
Amina.
Unaweza soma sasa Tito 1:1 hadi 3.
Paulo mtumwa wa Mungu.
Alafu ndugu Matthew atafungua 2 Timothy chapter 1:9. 2 Timothy 1:9. Haya, soma Tito.
Inasema Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu
Imani ya wateule wa Mungu
na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa,
na ujuzi wa kweli ile iletao uteuwa
katika tumaini la uzima wa milele
katika tumaini la uzima wa milele.
ambao Mungu asiyeweza kusema uongo.
Mungu asiyeweza kusema nini? Yaani Mungu hawezi sema uongo. Kama umesoma Agano la Kale ukasikia Mungu alitanganya, ukirudi katika Agano Jipya, nyaraka zinafafanua kwamba Mungu asiyesema nini? Sasa kama umesoma huko kwa Agano la Kale ukapata kuchanganyikiwa, maana ukisoma Agano la Kale tu kuna vitu ukisoma humo ndani kweli unapakingi umechanganyikiwa, si kweli? Wewe unasikia ati roho mchafu akatoka kwa Mungu akamwingia Sauli. Ai! Tumia tu hii.
Kuna mahali sikumbuki vizuri, lakini nasema Mungu alimdanganya.
Ya.
Jeremia anasema.
Ni Yeremia anasema Mungu alimtanganya, nimeshaisoma hapo. Wewe sikia Agano la Kale vile linazungumza. Yaani sikia vitabu vya kutoka Genesis mpaka Malachi vinazungumza vitu ukivisoma ndani ukasema unamtafuta Mungu huko umpati. Maana hata wenyewe walifanyaje? Hawakuwahi muona. Yesu alipokuja John chapter 1:18, Yesu anasemaje? Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote. Maana alikuwa anamaanisha mpaka mahali yeye alipokuja kwenye mwili, wote waliokuwa nyuma yake hakuna hata mmoja aliyemuona Yesu. Na hata unajua hata nani Yohana Mbatizaji amemuona Yesu wakati wa ubatizo. Naye Roho alikuwa amemshuhudia kwamba yeye utakayemuona, yeye utakayemuona, ujue yeye ndiye. Kama angeambiwa hivyo hata yeye angebaki na ukakasi pasipo kumuona Yesu ama kumuona Mungu. Yeye aliambiwa yule utaona ABCD ABCD, ujue yeye ndiye. Sasa ukisikia kwamba Mungu aliua, unafaa urudi kwenye Agano Jipya. Je, Agano Jipya linafafanua Mungu aliua? Hapana. Ukisoma Agano la Kale sasa Mungu alichanganya. Ukirudi huko kwa Agano Jipya, maana ndio limefafanua huko. Yaani Agano Jipya nyaraka zinaelezea yale mambo yote ambayo yanaleta mchanganyiko katika Agano la Kale, yale yanaleta ukakasi. Agano nyaraka zinafafanua wazi kwamba nini. For example, Mungu akamtokea Musa katika kijiti cha mwali wa moto. Mwimbaji akaimba akasema kwamba kifue kiatu, kifue kiatu cha usharati, kifue kiatu cha ulevi na kadhalika. Tukija katika mitume wanasemaje katika mitume anasemaje katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 7 huko huko kuanzia 57 hapo hivi. Stefano anasema kwamba aliyekuwa na Musa hata aliyemtokea kwenye kijiti cha mwali wa moto alikuwa ni malaika. Na malaika ndio anasema fua viatu. Mungu hana shida na viatu. Malaika ndio wanatili na mwili wa mtu. Hata anaweza kuwa yaani nisiseme ila iko. Nilikuwa nataka kusema hata anaweza fika mara atoa tu nguo. Hapo umesema ni patakatifu, lakini hajasema hivyo. Sijui. Haleluya. Lakini alisema fueni viatu. Hao ndio wamesimamia torati, wenye torati. Yaani hao ndio wenye sheria, hizo sheria ambazo Musa alikuwa nazo. Ndio sababu ukifunja moja unapata adhabu ya malaika. Si Mungu anaadhibu watu. Si Mungu anayeadhibu watu. Haleluya.
Amina.
Mungu haadhibu watu. Yaani Mungu tangia mwanzo hajawahi hesabu dhambi ndani ya watu. Yaani ukimjua Mungu vile alivyo utaishi maisha mazuri sana duniani. Hata ukisema mimi ni mwana wa Mungu, unasema from your heart, kwa sababu huyu Mungu nimejua kwamba Mungu hana hasira, yeye si muongo, yeye haangalii dhambi za watu, haangalii madhaifu ya watu, anatia watu nguvu, anasaidia watu wapite, wasonge mbele, watu wajawe na uzima. Watu kafundishwa asubuhi kwamba mwanadamu anapeana kazi, anapeana mkate, anapeana samaki.
Lakini Mungu ni zaidi. Yeye hapeani mkate, yeye hapeani samaki, anapeana Roho Mtakatifu. Haleluya! Si Mungu anakupatia kazi. Kila Mungu atafanya, atamsababisha macho ya kupatia kazi. Hiyo inakaa kama mkeni, lakini fundisho la Kristo. Chochote Mungu anatoa hakina mwisho. Chochote ambacho kinatolewa na Mungu ni cha milele. Haleluya. Material things wanapeana wanadamu. Yaani Mungu anaweza fanyaje? Kuna mtu ana kazi, alafu yeye ndani ya moyo wake hataki kusaidia wengine wapate hiyo kazi. Mungu anaweza shughulikia tu moyo wake viwango kwamba atahisi moyoni kwamba ndugu Boni hana kazi, nataka nimconnect. Mtu ameshawahi kuconnect kazi mpaka ukakaa chini ukajiuliza, nani akakupa kazi? Na alikuaje mpaka alifikiriaje ndiye akamekupatia amekuconnect kwa kazi? Si ni kweli? Hiyo ni Mungu ndiye atafanya hayo. Mungu ashushi mkate kutoka mbinguni. Mkate ulioshushwa kutoka mbinguni unaitwa Yesu Kristo, neno la uzima. Kama una mkate, Mungu atatumia mtu kukupatia nini? Mkate ukule. Samaki, Mungu atatumia tu mtu alete samaki kwako. Atakuza tu moyo wake. Maana maandiko nyaraka zimesema kwamba usimuone mwenzako ako katika hitaji la mali ya vitu vya dunia ukamzuilia kumsaidia. Si ni kweli? Lakini tukicha kwa Mungu tafuta nini? Kwa Mungu kuna uzima. Kwa Mungu kuna uhai. Yaani kwa Mungu kuna vitu vitumuvyo milele. Unajua nikisema hivi sasa itakusaidia kufunguka kabisa. Inapokuja kwa mambo ya vitu vya kawaida vya duniani, utajua nafaa nifanyeje ili nipate.
I think ndio maana hata ukienda kuangalia ahadi za Mungu, hakuna ahadi ya kwamba yani utakuwa tajiri, utaendesha gari,
Yeah. Yeah, ama utapewa shamba.
ama utapanda ndege. Hakuna ahadi kama hizo.
Yeah. Ukienda kwa ahadi za Mungu inayosema kwamba ahadi za Mungu ni ndio na amina ama amini. Hautapata ati alisema kwamba kuna siku hapa dunia utaendesha gari, shamba. Ndio sababu kila Ibrahimu aliaitiwa ama utajiri ambaye Ibrahimu aliaitiwa ni Roho Mtakatifu, si mashamba. Na Roho Mtakatifu wakati Mungu anasema na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa tayari ana vitu. So zisome huko katupeleka kwa Ibrahimu, oh, aliaitiwa kweli akapewa mashamba inji sijui na nini na nini. Inji hiyo kama Mungu inji hata Waisraeli waliaitiwa inji, si ni kweli? Inji waliaitiwa wana wa Israeli si Kanani ya mwili, waliaitiwa inji ya mbinguni. Hao wakafikiriaje? Ufahamu wa jini. Hao huko Kanani. Ahadi za Mungu ni tofauti na ahadi ambazo ni vitu vinavyoharibika. Kama unataka kununua shamba, ni bidii tu ya kufanya kazi, utafute pesa ununue shamba. Wacha niache tusonge mbele kidogo. Soma.
Pili inasema katika tumaini la uzima wa milele.
Alafu kuna kitu kingine inasemaje? Mke mwema hutoka kwa Mungu. Inakuanga hivyo. Na kwa nini si bwana mwema hutoka kwa Mungu? Yaani wacha tuache haya, tutachambua siku nyingine. Kwani wao wake hawatafuti. Wao ndio wanatafutwa. Na ndio unaona vipengele kama hivyo watu wanasimama navyo ati mke mwema hutoka kwa Mungu. Ati ajipatie mke amejipatia kibali. Wewe unaona kabisa ingiani na tafsiri ya wanadamu. Na wale wale ambao hawana wake hawana kibali kwa Mungu.
Sasa ni vitu vya kujiuliza tu. Ati apataye mke hupata kibali na yule hana kibali. Sasa unaona ukisoma Ya hiyo si sawa. So kama ukianza kujiuliza maswali kama hiyo, haya maandiko ukiyarudia tena utapata kile ambacho mwandishi alikuwa anamaanisha. Haleluya.
Amina.
Maana tunaweka tu maana zingine ambazo asikuwa samala pale. Soma tusikie.
Alafu hapo katikati venye wanasema mke mwema anatoka kwa Mungu. Nakumbuka tukiwa tuna nini kubatizwa, alikuwa anatuambia mke sio mke huyu tunaona, mke ni kanisa. Unaona? Kupata kanisa ndio maana ni kanisa nzuri ama inatoka kwa Mungu. Mke anajua anasema ukienda kwa Bible venye alikuwa anatufunza, mke si huyu. Alikuwa anatuambia mke ni kanisa. Na kanisa ya Kristo ya ukweli nzuri inatoka kwa Mungu. Ndio sikumbuki vizuri lakini naendanga hivyo. Hiyo mke wanasema Bible sio mke huyu tunaona. Ni wanasema
Tutaifafanua wakati mwingine. Ni kama kuna kingine anaitwa nani? Adamu. Adamu akaambiwaje? Genesis. Adamu aliambiwa nitakuumbia msaidizi. Kitu kama hicho. Alikuwa ameambiwa ama kuna mali aliambiwa Genesis chapter 1 ama chapter 2 sijui.
Sio vizuri kuishi.
Hapo ndio nataka. Number 18. Soma Genesis na usiache Tito, weka tu kidole hapo. Genesis chapter 2 18.
Acha nisome.
Ya someni tu mwenye atasoma.
Inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani akamletea Adamu.
Ulikuwa usome tu 18 kwanza peke yake. Inasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tulipofundishwa tukafundishwaje? Mwanamke, very good. Si ni kweli? Yaani Mungu kachanganyikiwa tu kakuangalia kwamba tumepungukiwa kupea mwanamke. Alafu kuna ndoa zingine kuna waka moto kila wakati. Si kweli, si kweli? Yaani Mungu akaangalia tu vizuri akasema yani kijana maji kila amepungukiwa ni mke. Na Paulo amefanya kazi bila mke ama hakufanya? Amepanda makanisa mingi akaandika vitabu nyingi kuliko wengine. Na kuwa na mke anyway. So sema.
I think msaidizi anafaa awe ako na nguvu au ako na uwezo mwingi kuliko yule ambaye anasaidiwa. Manake na ukiangalia mwanamke ana uwezo mkubwa kuliko mwanaume. Wote wanahitaji msaidizi.
Wote wanahitaji tu msaada. Sasa Mungu anasemaje? Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Maana Mungu aliangalia akaona kwamba kuna vitu mwanadamu hawezi. Kuna malengo hatafika. Anahitaji mtu wa kumsaidia. Huyo mtu awe anafanana naye, maana yake awe na nguvu kumliko yeye. Bila tu umesema sawa kabisa. Sasa unaposonga mbele hapa namba what? Namba 19. Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi. Hebu sikia namba 18. Mungu ameahidi kwamba nitampa. Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. So Mungu akaahidi, akamwahidi Adamu kwamba ama mwanadamu kwamba nitampa msaidizi, nitamfanyia. So huyo msaidizi anafaa atoke kwa ardhi ama atoke kwa Mungu. Anafaa atoke kwa Mungu. Maana yeye ndiye amesema mimi mwenyewe nimeangalia udhaifu wake, nimeona na mapungufu, nitamfanyisia msaidizi. So Adamu alikuwa ngoje msaidizi atoke kwa Mungu.
Ukienda 19, Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege na nini na nini. Yaani ona, Bwana amekuahidi nitakufanyishia msaidizi. Ghafla akaanza kutengeneza wanyama kuti. Sasa hebu sikia kile ambacho Adamu alihubiriwa ahadi ya Mungu, lakini hakuamini. Kutokuamini kwake akakosa uzima. Anasema Bwana, yani baada ya kuahidi nitafanya nini? Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo hilo ndilo jina lake. Hata kama ni wewe umeahidiwa, alafu hapa mbele tu kidogo kitu kingine inatokea, wewe unasemaje? Hii ndiyo ahadi. Adamu anapowataja majina alikuwa anatafuta huyo msaidizi. Kama mfano anasema, wewe utaitwa ng'ombe wa kufukwa. Je, utakuwa msaidizi wangu? Aone kwamba je, hawa wanyama ako mmoja ambaye ndiye msaidizi niliyeahidiwa na Mungu. Akatafuta kwa wanyama hakupata msaidizi, kwa sababu Mungu hakuwa amemwahidi atampa mnyama kama msaidizi wake. Ukienda hapo mbele inasemaje? Namba 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufukwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Adamu alitafuta ama kutafuta? Mungu amemwambia nitakupa msaidizi, nitakufanyia msaidizi anayefanana na wewe. Mungu baadaye hapo mbele akaumba wanyama, kuleta wanyama, jamaa akatafuta msaidizi. Anasemaje? Hakupata msaidizi anayefanana naye. Hakupata kwa wanyama. Unaona vile mwanadamu huchanganyikiwa? Alikuwa haamini msaidizi wa Mungu haonekani katika macho ya damu na nyama. Sasa unaona ahadi ambayo alihubiriwa, ameahidiwa nitakufanyia msaidizi, aamini katika uzima ule. Sasa unasikiaje? Yaani nimependezwa. Anasemaje? Adamu akafanya nini? Akawapatia majina, lakini hakuonekana wa kumsaidia, kwa sababu Mungu alikuwa amesemaje? Nitakufanyia, si vyema huyu mwanadamu awe nini? Awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. So alipoumba wanyama, Adamu akatafuta msaidizi kwa wanyama. Manake aliamini pasipo. Namba 21 inasemaje? Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa upavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Bwana Mungu akafanya nini? Akangojea. Unajua safari inaendelea tu. Jamaa akalala, Mungu akaenda akafunja pafu, akatengeneza nini? Akatengeneza mtu. Nataka unielewe vizuri, utoka hapa kama hii kidogo. Si yaani kwa fundisho letu, lakini nakusia kidogo. Ukitoka hapa utoke na mwangaza wa hili. Sikia. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa upavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Umesikia? Alafu ona, na ule upavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Alipomletea Adamu, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kumbe hata jina mwanamke si Mungu aliyeita, Adamu ndiye aliita. Adamu ameamka, alipoona mwanamke akafikiria huyo ndiye msaidizi. Maandiko yanasema baada ya Mungu kuchukua bafu ametengeneza mwanamke akamleta kwa nani? Kwa Adamu. Mungu alipomleta kwa Adamu akatangaza akasema, sasa huyu ndio msaidizi nilisema. Kuna mahali umesikia? Hakusema. Jamaa alipoamka, nimepata msaidizi, hata kwa mwanamke. Lakini Mungu hajasema sasa huyu ndio msaidizi wako. Yeye ametengeneza mtu akamletea. So tena jamaa kaamini basi.
So kama wanaotumia fungu hili kusema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume ni kukosa kuelewa maandiko. Mwanamke si msaidizi wa mwanaume hata katika maandiko. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Msaidizi ni mmoja tu. Msaidizi ni mmoja kwa mwanadamu wote, awe wa kike awe wa kiume.
Mmoja
Msaidizi ni mmoja aliyeahidiwa na Mungu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kutoka mwanzo. Msaidizi huyo Yesu amekuja kumconfirm, akasema siwaachi kama mayatima, nitawatumia msaidizi. Akawaahidi msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye maandiko inasema Roho Mtakatifu tusaidia udhaifu wetu. Haleluya! Yaani alipoona kuna mapungufu ndani ya mwanadamu, akampa msaidizi, akampa Roho ili amsaidie, ili amsaidie, ili amsaidie kila ambacho hana, Roho anampatia, anampa uzima, anampa utakatifu, anampa ushindi, anampa nguvu. Oh Jesus, haleluya. So mwanamke si msaidizi wa mwanaume. Haya ni mafundisho mapotofu, manyonge ya wakati uliopita. Sema. Sister Billy, umesikia hiyo?
Nasema hivi, ni kweli ukiangalia hiki kipengele cha chapter 2 kwa Genesis ilikuwa inaongelelea ufunuo.
Yeah.
Ufunuo wa Yesu Kristo ama wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ukirudi huku nyuma chapter 1 verse 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Yeah.
Akaumba mwanamke na mwanamume.
Na alafu sasa
Mbona sasa inafika huku tena iwe tena anaumba msaidizi mwingine?
yeah.
Sasa na ndio maana ukiangalia kwa Yesu anasema ya kwamba ajapo huyo msaidizi atawavika nguvu na tena atawafanya mfanye kazi kuu kuliko zenye nilizifanya.
Good. Ningekuwa mimi ningekuwa nimetwanga tu makofi ya nguvu, yaani ile ya mwaka mpya. Good. Umeshika. Good. Wow. Nimefurahi sana. Ukisoma John chapter 16, naenda usome John chapter 16 tu vizuri, utaona hati ya Roho Mtakatifu. Alafu ushikanisha na Genesis, utaona kile Mungu alikuwa anaiti Genesis chapter 2 haikuwa mtu, ilikuwa ni roho. Ndio sababu hayo ni mambo ya roho. Tukija Genesis chapter 3 ndio anatengeneza Adamu na Hawa. Na alipotengeneza Adamu na Hawa, akasema Hawa amsaidie, ati msaidizi. Hata hakuna hata mahali. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa bibi asidhulumiwe kwa namna kwamba ni msaidizi wa mume wake. Hata yeye, yani nguvu ambazo mwanamke anazo katika roho kwa namna ya Roho Mtakatifu, hizo ndizo nguvu mwanaume anazo katika roho. Kazi ambayo mume anaweza fanya katika roho, mwanamke anaweza fanya katika roho. Ni bidii ya Mungu ya mtu. Wangapi wameshaipitia shule? Inua mkono kama umepitia shule. Kwa shule kulikuwa mwalimu anaanza na watu siku ya zero, si kweli? Wacha niseme wameanza, wacha tumie ya kwanza ni sema za kitambo. Hii vitu sasa hizi zimeletwa nyingi huku, sijui pre-unit, sijui nini, tuache na pre-unit, tuanze na nursery.
Yes.
Ilikuwa nursery ndio unaenda class 1. So nyinyi wote mumeenda nursery, hakuna yule anajua chochote.
Chochote.
Muko kabisa zero. Mnaenda mbele, mwalimu anaanza siku ya zero kuwafundisha. Anawafundisha, hatimaye analeta mtihani. Anapoleta mtihani, mmoja anapata 1, mwingine anapata 2, mwingine kama mlikuwa watu 50, mwingine anapata 10, mwingine 20, mwingine 30, na kwa wote kuna mwingine lazima kupate yule atakuwa 0. Yaani yule ambaye atakuwa last. Hata ndio amepata 2 marks lakini ni la alafu anafanyaje? Ana repeat. Si ni kweli? Mnaenda class 2. Class 2 mnaenda mnafundishwa wote. Watu wanaendelea kukacha wakipanuka katika maarifa. Sasa Class 2 tena wanaangalia mtihani. Yuko 1 hivyo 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 hivyo. Tena tunapata yule atabaki pale. Na ile wale wa 1 wenda wamechukua watu wa 10 peke, watu 10 ndio wamefaulu kwenda class 2. Alafu watu wangapi? Watu wacha tuseme watu 30 wameenda class 2, watoto 28, nini? Watoto 20 kwa watoto 50, 30 wamefuzu, 30 nini 20 wamefanya nini? Wamepaki. Hawa tu wenye wako hapa wanafundishwa, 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 tena mtihani inakuja, wengine wanachomoka, mwingine anapaki hapo. Yaani anakuwa tu yeye asongangi, ana repeat mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa anakuwa mkubwa, anaangalia mambo gani haya, mimi niliangukia nini? Nakuanga tu mkia, naacha shule. Utawapata? Si walikuwa? Alafu unakuta yani unakaa chini unajiangalia, yani wale tulikuwa na wao ati anaenda kumaliza shule na mimi sasa ndio nafika class 3. Hapana, ndevu zinaanza kuchomoka. Mtu kama ni mwanamume mama zinaanza kufanya nini? Kuchomoka. Anafanyaje? Sitaki aibu, potelea mbali. Maana anaanza kuwa mtu mkomafu na bado yuko mkia huku nyuma. Sasa kwa Mungu ni hivyo, wote tunafanya nini? Tunapokea Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu. Sasa tunapoanza kufunzwa kuhusu wokovu wetu, kuna wale watakuwa kwa upesi, kuna wale watakuwa katikati, kuna wengine watapakia hapo hapo. Nilisema hivi, tunafunza watu, wewe ni mwanafunzi, hata mimi ni mwanafunzi, na kufunza wewe mwanafunzi mpaka ufike viwango, na wewe ufike viwango uhitimu, uanze kufundisha wengine, kuwafanya wanafunzi. Yaani maandiko yanasema mwanafunzi anaweza akafika viwango vya mwalimu. Sinasema hivyo. Anaweza akawa kama mwalimu. Maanake atafikia viwango vya mwalimu, maana amefunzwa akiwa hajui kitu, amekuja mpaka akawa kama mwalimu wake. Sasa yeye anafunza wengine na kuwafanya wanafunzi. Ndio kukua. Ndio kufanya nini? Kukua. Nasema ndio kufanya nini? Kukua. Lakini fundisho limeanza January. Yaani January mpaka ifike, hata kuimba uwezi. Unajua hata kama hujui kusoma Biblia, kama mimi bwana sikujaliwa kwenda shule nikasoma Biblia. Kuwa msikilizaji zaidi. Kweli si kweli? So, yaani mwaka unaisha, huwezi hata ukasimama ukatoa ushuhuda ulio nao. Mwaka imeisha, huwezi ukasimama ukaambia watu leo nisomeni basi fulani, nafundisha leo. Yaani uko hapo hapo tu. Kama ni kondoo, unajua hata kondoo wana faida. Kondoo wananyolewa manyoya yanauzwa. Hata kondoo wana nini? Wana faida. Yaani wewe utakuwa maana kwani wewe hujasoma Biblia sikulikuwa na kondoo alikuwa ananyolewa manyoya. Unajua kondoo ana faida kweli. Usimwangalie kwa sababu kanyama kake ni kadogo. Jamaa ana faida. Hiyo minyoya inakuwa mikubwa, ilikuwa inanyolewa inauzwa. Haleluya. Yaani January mpaka January huwezi ukashuhudia mtu wokovu. Unaendanga wapi? Hivi kanisa letu, yani pastor wetu ana hekima, ana maarifa, akihubiri, yani unasikia kiti kinatetemeka. Waimbaji wako hapo, yani wakiimba unasikia wewe uko mbinguni, unaona umebarikiwa. Kanisa letu lina nguvu, yani waheshimu sana wa viongozi wetu. Wanakufunza nini? Anakwambia pastor akianza kuhubiri, nakwambia unasikia unapokea kila kitu sawa sawa, yani kinaingia, yani anakufundisha kama hujui mpaka unajua. Oh, sasa niambie kuna huwa anakufunza nini?
Yaani nakwambia waimbaji wakianza kuimba unasikia machozi inatondoka, wakianza kuabudu machozi inatondoka moja kwa moja. Wewe unapakia kushuhudia wengine vile wanavyoenda mbele, na wewe mwenyewe, yani wewe umepaki sindikisha nini? Asiwe manamba matatu. Wewe unasindikisha wengine wakiinuliwa wakipaa, wewe umepaki hapa kwa unaona fulani alikuja hajui kitu, leo ameinuliwa. Yaani kama kuna mtu anashuhudia Matthew kwamba Matthew ameinuliwa leo, unahitaji uwe kama yeye. Haleluya. Ni vibaya sana kusema nani alikuja tu hapa kama afundishi, yani alikuja tu akiwa tu hata hajui kitu. Lakini saa hii nakwambia akisimama, unasikia nguvu za Mungu. Oh, na wewe tunakuchungulia katika macho ine. Bwana, usikubali huu mwaka ikuaje. Haleluya.
Amen.
Mimi nasema hivi, usikubali huu mwaka ufanye nini? Ukuache. Usikubali. Mwalimu yoyote anafurahia anapoona watoto wakifanya nini? Wakikua kwa anachokifundisha. Yuda alifundishwa miaka yote aliyofundishwa miaka 3, kila alienda kumsalia Yesu ni kumsaliti. Yaani hicho ndio alichakua tu kizuri. Mazuri aliyofanyiwa na Yesu yote. Mwisho akafanya nini?
Kamsaliti.
Usipatikane huko mwana wa Mungu. Yaani badala ya kukusanya uanze kufanya nini? Kutawanya. Na mimi nasema hivi leo, huu ni mwaka mzuri, si ni kweli? Matthew, mwaka huu usiishe kama hujaleta watu zaidi ya watano. Tata Judy, mwaka usiishe kama hujaleta watu zaidi. Sijasema wapatie kazi, sijasema wapelekee chakula. Kama hujawaleta wapi? Kwenye ufalme. Yaani unaweza jicommit ukasema huu mwaka Bwana. Hebu niambie Matthew aseme mimi kwa sababu roho ninaye, kazi si yangu, nitapeleka injili. Akikataa leo nitamwombea, nitarudi kesho. Akikataa kesho nitaomba, nitakuja wiki lingine, mpaka ni make sure nimemconvert. Ndio watu wa dini, wewe umeshaiona vile wanakung'ang'ana na wewe. Unamkataza, anasema hapana, anaenda tena anarudi, anaenda tena anarudi. Hata wanakukuta kwa mlango unafua. Tunaomba utupe tu taka tano peke yake. Tunasaidia kwa nyumba? Hapana. Hata hapa tutakaa. Taka tatu zitaisha wakikutandika nini injili yao hii. Sister Milly, mwaka usisha kama watu watano hujafanya nini?
Jaleta.
Zaidi ya watu watano. Kwani haiwezekani? Unataka kusema haiwezekani bwana pastor, unasemaje haiwezekani? Inawezekana kwa sababu si kazi yako, si ni kweli?
Yes.
Kunaye anayetenda kazi ndani yako.
Yeah.
Kunaye anayefanya nini? Atendaye hiyo kazi ndani yako. Wewe unapokubali, hebu niambie, zaidi ya watu watano, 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 zaidi ya watu, zaidi, my friend, utakuwa unafuna karibu Kenya yote. Inakuja kwa Mungu. Na naamini kuanzia Jumapili haya yataanza kufanyika.
Amina.
Na ni vizuri wakati ambapo unahubiria mtu, unamleta ndani ya Kristo, mfuatilie. Haleluya.
Amen.
Mfuatilie kwa kumwombea na kumshauri mpaka asikie yuko sawa. Usimwache. Usimwache. Unajua watu wengine, mtu anaweza leta mtu kanisani alafu yeye mwenyewe anakuwa mdhaifu wa kuja kanisani. Anakuwa mvivu, mdhaifu. Sasa huyo mtu anashindwa hata wewe ajabu ukanipeleka alafu mwenyewe bwana huku na kuona unakula mahamri huku kila saa, ibada jioni zenye ulikuwa unaniambia tuende, wao tuondoa mahamri huku na chips kila wakati, Jumapili unakula tu huku ukitembea. Unafikiriaje? Umemwachia mbali. Watu ambao umemwachia mahali pazuri, na yeye tunamwambia usiangalie aliyekuleta. Ukiona naye hakuji, na wewe fanya nini? Wewe shikashikia mwendo wako, tusonge mbele. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So Kwa ndio hivyo, mwaka huu is my prayer kwamba tutafanya the best. Kila mama ameona leo Bwana kitatimia. Haleluya.
Amen.
Kitatimia. Na kitatimia tukiweka nini? Bidii. Si ni kweli?
Kweli.
Tuweke bidii. Sana nataka leo, nataka mwaka ungali mbichi hivi. Fikia tu mwisho. Fikia mwisho. Tumetamatisha fundisho letu.